Kweli unahitajika. Nini maana ya Christmas? Nini maana ya Christmas? Kwa nini Christmas? Maana naona ulimwengu kama unachanganyikiwa katika jambo hili. Na sio Christmas tu, hata baadhi ya sikukuu ambazo tunaweza tukawa tunafanya kumbukizi na ni kumbukizi katika maandiko matakatifu. Lakini watu wanatafsiri vibaya sana. Kwa naona kuna tofauti mbili. Kuna namna ambavyo hizi sikukuu zinatafsiriwa na watu wa Mungu waliomwamini Kristo wameokoka, tuseme Wakristo walio sahihi. Lakini pia tafsiri namba mbili ni tafsiri ya ulimwengu inavyotafsiri, yani watu wa mataifa. Wakati wa Christmas mtu ndo anajipanga kuandaa pesa za kwenda kuzini na wasichana na wanawake. Wakati wa Christmas ndio wakati mtu anajaza salio ili aanze kupigia watu simu, ndugu zake ambao wanahusika kwenye kundi moja, labda jamaa zake labda ni majambazi ama ni watekaji, waende eneo moja waende kuteka watu. Lakini Christmas pia inatafsiriwa vibaya, na hili limetokea na linaleta changamoto sana. Ndio baba anaandaa pesa zake aende kuzini na wanawake. Lakini pia wanawake nao hujiremba ili kuona kama vile siku hiyo watakuwa katika soko. Lakini pia vijana wanajipanga kwenda kucheza disco na kuzunguka na wasichana kurandaranda huko mitaani. Ndiyo sababu ya Christmas na kuuliza, hiyo ndiyo thamani ya Christmas au hiyo ni thamani yako wewe ambayo umeitafuta tu mwenyewe? Hiyo ndiyo tafsiri bora ya Christmas au hiyo ni tafsiri yako wewe mwenyewe? Christmas haiko hivyo. Christmas ni kukumbuka namna ambavyo Yesu alizaliwa kwa ajili ya mpango wa kutuokoa roho zetu. Christmas sio kula na kunywa. Kula na kunywa ni ziada. Na ni kula na kunywa kitu ambacho tunakifanya kwa kiasi. Na ninapozungumzia kiasi sio kwamba urewe uzini kiasi, uibe kiasi. Tunasema Christmas tunakuwa na burudani ya kiasi katika mipaka ya Biblia. Maana yake haturuhusiwi kwenda kuzini, haturuhusiwi kuiba, haturuhusiwi kufanya maovu ya aina yoyote. Christmas ni kuandaa moyo wako kwa siku hiyo. Tunapokumbukia, tunaandaa mioyo yetu Yesu azaliwe upya sasa ndani yetu kiroho. Tunaandaa Yesu Kristo ndani yetu atupe bidii tunapohitimisha mwaka na hii Christmas kwa kuzaliwa kwake Yesu. Tunatamani azaliwe katika ulimwengu wa roho mioyoni mwetu, iwe hatua kubwa ya kusonga mbele kwa mwaka unaokuwa unafuata. Matumaini yetu ni kwamba tulioadhimisha kiroho tumeadhimisha ili kumwona Yesu Kristo akijenga nafsi zetu. Moja, tukiweza kuona ushindi wa dhambi. Pili, tufikie mafanikio ambayo Yesu Kristo anatamani tuyafikie, na ni mafanikio ya aina nyingi: mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kimwili katika mahitaji yetu, mafanikio ya kihuduma, huduma zetu Mungu aonekane kwa mwaka 2024. Je, wewe umeadhimisha vipi? Swali ni kwako na jibu unalo mwenyewe. Kama umeadhimisha kinyume na mapenzi ya Mungu Baba wa mbinguni, sharti moja, utubu dhambi zako. Kama umekwenda ukazini, ukaiba, ukazunguka na wasichana, ukacheza disco, tubu dhambi zako. Hiyo sio maana ya Christmas, ni matakwa ya dini yako na sio matakwa ya Mungu wa mbinguni.